Mida na saa na nyakati imefika, na leo hii tumekuja kulipisha kizazi. Ngadango eze muona nogwa chuku chukumba ise ise.
Mzee wa mababu, leo hii tunaiamsha kivuli chake ule mzee aliyetusaliti.
Naam, tutaifanya kivuli chake kuwa yeye, ili ushenzi na ushebeduu aliyo nayo itamrudia yeye. Ama kweli leo hii ni siku ya kulipisha kizazi. Mzimu wa Kipwerere na ungonywewe, mzimu wa Kipwerere na ungonywe, na ungonywere koma na ndindi. Mzimu wa Kipwerere na ungonywewe, mzimu wa Kipwerere na ungonywe, na ungonywere koma na ndindi ndindi. Ae na ungonywe, mzimu wa Kipwerere na ungonywe, na ungonywere koma na ndindi ndindi. Sisi ndio sisi na sisi ndio tuko, tutawala na tutatawala. Kulona pende asipende, mitume wapende wasipende, Kinyambizi apende asipende. Ngadanga dango yeze muona nogwa chuku chukumba ise. Haya basi, njoo njoo njoo. Uf. Oh! Basi Malkia, hii hapa ni kivuli ya mzee Kinyambizi. Basi nasi tutaitumia visawasawa jinsi na ambavyo inastahili.
Mzee wa mababu, hii hapa itatusaidia kumkamata huyo mzee mkumbavu.
Mzimu wa Kipwerere na ungonywewe, mzimu wa Kipwerere na ungonywe, na ungonywere komana ndindi. Mzimu wa Kipwerere na ungonywewe, na ungonywere komana ndindi. Walikuwa mmoja, lakini sasa nitawafanya wawe wawili. Huyu ndiye mzee Kinyambizi na huyu hapa ni kivuli chake mzee Kinyambizi. Sasa hivi hatuna haja na mzee Kinyambizi, Ilhali tuko na haja na kivuli chake mzee Kinyambizi.
Hichi kivuli kitatufanyia kazi na ambacho Kinyambizi alishindwa kulifanya.
Ngadanga danko eze muona no wa. Chuku chukumba ise. Eze muona no. Hii hapa ni damu na ambaye ilikamuliwa kutoka kwake binamu wa Kinyambizi ili tuweze kumfufua kivuli hiki, damu hii, kwa kuwa damu yao ni mmoja, na siku zote damu ni nzito kuliko maji. Mzimu wa Kibwerere na ngonywewe, mzimu wa Kibwerere na ngonywe, na ngonywere koma na ndindi. Alelelele sele binji ni Kongo lijini Uganda. Alelelele sele binji ni Kongo lijini. Alelelele sele bi mjini Kongo lijini Uganda. Amka! Amka! Malkia,
Naam.
tayari tumeuwindia moyo mpya na tukaupea damu, damu na ambayo ni damu moja, damu ya mzee Kinyambizi, damu ya ukoo wake Kinyambizi. Sasa hivi ndio unatawala. Shaelewa eh?
Naam.
Ni lazima tupate kilicho chetu, lazima tufurahishe mizimu, lazima Kinyambizi na familia yake walipie deni na ambalo waliukopa.
Cha muhimu sana mzee wa mababu, ni lazima tumwangamize mzee Kinyambizi.
Naam, kwa kusaliti mizimu.
Naam.
Kwa kuwa tumeumba kiumbe na ambalo ni kiumbe kipya, ni lazima kila kitu yake iwe tofauti. Shaelewa?
Naam.
Haya ni libasi, mavazi sawa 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 sawa, barabara, hawezi wakatenganishwa ila kwa mavazi. Shika. Wewe utakuwa kama mzee Kinyambizi, ila tu utakuwa unafuata kila masharti na ambayo Utakuwa unapewa, utakuwa na nguvu kumliko mzee Kinyambizi. Utakuwa unafuata maneno kila kitu na ambao umeelezewa kumliko Kinyambizi. Nimetabiri haya juu yako kwa kuwa wewe kivuli hautakuwa msaliti kama mzee Kinyambizi. Mzee Kinyambizi ni mzee mshenzi, mjinga, mpumbavu, asiyekuwa na akili, asiyejua kwa kuongea na kwa kunyamaza. Ila wewe utakuwa tofauti sana, kwa kuwa utajua mahali pa kuongea na mahali pa kunyamaza, mahali pa kuenda na mahali pa kukuja, mahali pa kukula na mahali pa kukunya. Utakuwa unajua tofauti vyote ni sawa sawa. Je, umenisikiliza?
Ndiyo, nimesikiliza.
Je, umenisikiliza?
Ndiyo, nimesikiliza.
Je, umenisikiliza?
Oh, nimesikiliza.
Tofauti yako na mzee Kinyambizi ni kwamba mzee Kinyambizi tabia yake ni ya kuropokwa ropokwa, hajui kwa kuzungumzia na kwa kunyamazia, hajui kwa kukulia na pale papapo si kwa kukulia, hajui kwa kuweka mzaha na wakati na ambao watu wanamaanisha biashara. Nisikilize na unisikilize kwa makini. Utafuata mienendo za Kinyambizi, ila wewe hutokuwa Kinyambizi. Hii ni damu ya ukoo wake mzee Kinyambizi. Basi shika na unywe. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe we. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe. Na ungonywere komana ndi ndi ndi. Damu hii italeta damu mingi. Damu hii itamtia mzee Kinyambizi pamoja na familia yake mkononi mwangu. Damu hii itakuwa kumzingira kivuli, hataonekana. Kisha hii hapa itakuwa ya mizimu. Malkia.
Naam.
Shika, wape mizimu damu. Wape mizimu damu.
Mzee wa mababu. Waite mizimu.
Mzimu wa Kipwerere na ungonywe we. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe, na ungonywere komana tindi. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe we. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe, na ungonywere komana ndi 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 ndi. Ae, na ungonywe. Mzimu wa tate na ungonywe, na ungonywere komana ndindi. Kwa damu hiyo kivuli haitowahi tusaliti. Kwa damu hiyo lazima atafuata masharti kile na ambacho anaelezewa. Kwa damu hiyo kila shughuli na ambayo tutakuwa tukipanga lazima ikamilike. Kwa damu hiyo tutawalisha mizimu damu zingine mingi. Kwa damu hiyo lazima maadui watatii. Kwa damu hiyo tumekuja kuwachanganya maadui. Haya. Toa libasi hii ulilovalia.
Mm.
Haya basi, valia libasi ipya.
Simama, simama. Njoo. Nisikilize na unisikilize kwa makini. Sasa hivi wewe ndiye na ambaye utamleta mzee Kinyambizi kwa njia na ambayo inastahili. Mzee Kinyambizi ni lazima atalipia deni na ambalo aliwakopa mababu. Lazima familia yake italipia. Tumeshaangamiza mmoja, tuko na damu zingine za kunyonya. Nisikilize na unisikilize kwa makini. Wewe ni mzee Kinyambizi, wewe ni mzee Kinyambizi. Ulisikia kwamba adui wa mtu ni mtu?
Naam.
Sasa adui yako ni mzee Kinyambizi. Wewe ni mzee Kinyambizi na adui yako ni mzee Kinyambizi. Na kuuliza swali, ukipatana na adui yako unapaswa kumfanya nini?
Tamaliza.
Utamfanya nini? Ongea.
Tamaliza.
Naam. Unapaswa kummaliza adui yako. Wacha nikuelezee. Dawa ya deni ni kulipa. Mzee Kinyambizi ako na deni yetu. Sasa hivi wewe ndio utaenda kuileta deni hiyo. Nenda. Subiri. Subiri. Hapa ndipo na ambapo utakuwa tukiitia damu hiyo. Shika. Nenda. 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 Kazi yetu tumeikamilisha.
Naam.
Tunakamata adui mmoja baada ya mwingine.